Katika vita vya kisasa, si ndege yenye kasi zaidi ndiyo inayoshinda. Leo ushindi huamuliwa na teknolojia. Ndege itakayomuona adui kwanza, ikamshambulia kwanza na ikatoweka kabla ya kudunguliwa ndiyo yenye nafasi kubwa ya kusababisha maumivu na kushinda vita. Wataalamu wanasema nguvu za ndege za kisasa zinategemea uwezo wa kujificha kwenye rada, vita vya kielektroniki, sensa zinazokusanya taarifa na uwezo wa kushambulia adui akiwa mbali kabisa, maarufu kama Beyond Visual Range. Hizo ndizo ndege tano hatari zaidi duniani mwaka 2026. Namba tano ni Sukhoi Su-57 Felon ya Urusi. Hii ndiyo ndege pekee ya kizazi cha tano cha Urusi. Ina uwezo mkubwa wa kufanya mizunguko ya ajabu kwa angani na injini zinazobadilisha mwelekeo wa msukumo na sehemu kubwa ya kubeba silaha ndani ya mwili wake. Hata hivyo, Urusi ina idadi ndogo ya ndege hizi na imekuwa makini kabisa kuzitumia karibu na maeneo yenye ulinzi mkali katika vita vya Ukraine. Namba nne ni Dassault Rafale F4 ya Ufaransa ama F4 ya Ufaransa. Ingawa si ndege yenye isiyoonekana kwenye rada, lakini inategemea mfumo wa kisasa wa vita vya kielektroniki unaoitwa Spectra. Mfumo huu unaweza kuchanganya rada za adui na kupunguza uwezo wa makombora kuifuatilia. Rafale imethibitisha uwezo wake katika vita vya Afghanistan, Libya, Mali, Iraq, Syria, japo inadaiwa kukumbana na changamoto katika vita kati ya India na Pakistan mwaka uliopita. Namba tatu ni Chengdu J-20 Mighty Dragon ya China. Hii ndiyo fahari ya jeshi la anga la China. Ndege hii imeundwa kushambulia ndege muhimu kama zile za rada na kujaza mafuta angani, huku ikitumia rada ya kisasa ya AESA na makombora ya masafa marefu ya PL-15. Ilipata umaarufu mkubwa sana baada ya kudungua ndege aina ya Rafale F4 ya India katika vita kati ya India na Pakistan mwezi Mei mwaka 2025. Ndege hii inatumika na jeshi la China na lile la Pakistan peke yake, na ndiyo inayotumia mifumo mikali na hatari ya Wachina ama hatari ya Kichina. Namba mbili ni ndege aina ya F-22 Raptor ya Marekani. Wataalamu wengi bado wanaiona kuwa mfalme wa mapambano ya ana kwa ana huko angani. Ina uwezo wa kuruka kwa kasi zaidi ya Mach 2 na kujificha kwenye rada na pia kufanya mizunguko ambayo ndege nyingi haziwezi. Marekani haijawahi kuiuza nje ili kulinda siri zake za kijeshi. Ndege namba moja ni F-35 Lightning II ya Marekani. Hii si ndege ya kivita tu, bali ni kituo cha amri kinachoruka angani. Inaunganisha taarifa kutoka rada, kamera za infrared na mifumo ya vita ya kielektroniki na pia kumpa rubani picha kamili ya uwanja wa vita. Pia inaweza kuelekeza makombora ya ndege au meli nyingine bila adui kujua ilipo. Israeli tayari imeitumia kufanya mashambulizi ya usahihi mkubwa katika Mashariki ya Kati, huku zaidi ya ndege 1100 zikiwa tayari zimezalishwa kwa mataifa kadhaa duniani. Sasa kadri ushindano kati ya Marekani, China na Urusi unavyozidi kuongezeka, ndege hizi ndizo zinavyoendelea kudumisha heshima angani na kuamua nani anatawala anga ya dunia.